Wetu Yesu na asifiwe. God is good and all the time. Na mata matanabo matariemune matangide mata aberu mata ekile mata ngibaren. Karibu sana, karibuni sana katika mji wa Lodwar, mji mkuu wa jimbo gatuzi la Turkana. Karibuni sana na tunasema lipo tumaini. Wapi? Amen, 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 amen. Sasa leo tunataka kuendeleza mada yetu. Tunaendeleza mada yetu. Yeah. There is hope, there is hope. Yeah. There is hope kwa vijana. Vijana kuna tumaini. Amen. Amen. And never give up, never give up. You follow it until you get it. Amen. Yeah. Life is not for the soft, but for the swift. Yeah. Life is never for the soft, it's for the swift. Move, move until you get it. Amen. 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 Yeah. Asikuletee, asikuletee. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Jana tulikuwa tunamalizia ujana na swali la pili, na swali la pili lilikuwa ni Mungu aliponiumba, je, alikuwa na mpango yoyote na maisha yangu kuhusu nani nitaishi na yeye? Ama ni ajali tu mimi nimejikuta, kwa hivyo inatakana nibangaize mwenyewe, nipate ama nisipate, nikubahatisha ama nini? Na tulijibu hilo swali tukasema God has a plan. Bwana Yesu asifiwe. God has a plan for all of us. Ana mpango na kila mmoja wetu, na mpango wake hauwezi kuharibika hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa wakati mwingine sisi tunakwenda mbio sana, tunataka kutafuta vile tunataka, tunataka kutumia macho yetu kuona, then we end up picking on individuals ambao wakati mwingine wanatuletea stress katika maisha. But I'm telling you, hata kama umechagua a wrong number, there is still hope. Amen. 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 And I'll be talking about it. So jana tumesema ya kuwa one of the reasons why Mungu alikusudia ukae na mwenzako, yaani utafute mtu kama umekomaa, umefika miaka fulani ambayo wewe ni mkomavu, basi unaweza kupata mwenzako na Mungu atakupatia, alafu mwanze kuishi pamoja. So kusudi lake ilikuwa nini? Tulisema sababu mingi, lakini mmojawapo tumemalizia jana tukisema Mungu alitaka wakati unaishi na mwenzako huyo mwenye Mungu amekupa, ile kisirani yako yenye Mungu amekupatia, hiyo kisirani ndio unahitaji. That's what you need. Kwa sababu tulijifunza kumbe ndoa ilipewa sisi itusaidie kututakasa. Yaani kutuondelea uchafu, kutufanya tabia zetu zikuwe better than we are. Yaani unapokaa na mwenzako unakuwa afadhali. That is why, and this is a fact again of life, ya kuwa when people stay together, mwanzoni walikuwa rashi, walikuwa they comment on everything. Ukiona watu wenye wameoana juzi, they comment on everything. As they stay together, kuna vitu zingine they don't comment. They just look at it as if they have seen, as if they have not seen, and life goes on. In fact, kuna vingine wanasikia lakini kana kwamba hawajasikia, wanaona kana kwamba hawajaona, and life goes on. But wakianza, they comment on everything, they question everything, they ask everything. But life has a way of teaching us. As you stay together, as I said yesterday, there is wear and a tear. Kuna kukasirika, kuna unaumia from within, kwa sababu umeoa mtu ambaye wakati mwingine kuna huwa tunasema ati we are incompatible. Now, you need that person who is not compatible with you for you to undergo sanctification. Yeah, it's not about compatibility. Because if you don't want to have anybody who does not ask you any question, who does not challenge you, then marry yourself.
Just marry yourself and you'll have no problem. You'll not argue with anybody. But I can assure you, hata kama utajioa wewe mwenyewe, iko time utafika. By the way, si kuna wakati unafanya kitu alafu unajiuliza, yani mimi ndio nilifanya hii kitu? How foolish was I? Umewahi sikia kitu kama hiyo? Na ni wewe mwenyewe. So hata kama even if you are to marry yourself, at some point you will have a problem with yourself. So do not run away from this. Marriage is not what you are going to simply have one who fits into every situation. You need somebody who disagrees with you. Yeah? Unahitaji mtu ambaye kuna changamoto unapanga, unafikiria, siwacha tuanzishe at least biashara ya duka. Ukiambia mama nataka tuanzishe biashara ya duka, anakuambia biashara ya duka, unasema yes. Anakuambia hii vitu yenye watu wao wanaanzisha alafu inaanguka ndio unataka kuanzisha. Alafu unamuuliza sawa, sasa tufanye nini mama ingine yenye inaweza kutusaidia? Anasema mimi sina, I don't have any other thing but this one no. Yani anapinga ile idea uko nayo lakini hana alternative. You need such a person. You need such a person. Yeah. Yeah. Colgate. My wife has a big problem here because my wife is methodical. I am to some extent, but a little more methodical than her. So mimi nataka ikifinywa inaanzia chini. Colgate unaanzia chini ukifinya ikienda juu. Yeye bora Colgate iende kwa toothbrush. Anaweza finya katikati, anaweza finya hapa mwisho. Okay? So nikikuja nikiona hiyo kitu imefinywa katikati, ninaikamua, nairudisha juu. Alafu kesho tena nikikuja naipata wamefinya katikati. You need such a person. You get what I'm saying? Unahitaji style hiyo ya kukuchana, ya kukukarabati. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. And then of course we said, I think hao wazee walijua. My father, nakumbuka nikitaka kuoa, baba yangu aliniita akaniambia, kijana yangu nataka kuoa. Nikasema ndio. Akasema sikia, ukitaka kuishi na bibi usione kila kitu anafanya na usisikie kila kitu anasema. Hivyo ndivyo my father aliniambia. I didn't know what it meant until I got married. Kwa sababu if you keep asking why is this, hamutaishi kwa nyumba. So vitu zingine unasikia imesemwa na unajifanya haujasikia, unanyamaza tu. Wanaongea, wanaongea, wakimaliza wanaweka pause. Alafu watavisit hiyo story baadaye and you are okay. Is somebody getting what I'm saying? Yeah, they pause, they can pick it up anytime. Inaweza kuwa saa 6 usiku. And they pick it up and then they sing a song. Ama saa 10 asubuhi wakati kausingizi kanataka kuja. And that is life. That is life, vijana. When you plan to get married, be very realistic. You are not marrying yourself, you are not marrying your sister, you are not marrying your brother. Unaoa mtu ambaye amelelewa kwingineko, mazingara tofauti, amelelewa katika mazingara yule mtu anasema ya kijeshi jeshi. Yaani ile mazingara ambayo wanatoanga command. Baba nyumbani anasema, wewe, yaani akitaka kuuliza kitu hawaulizangi excuse me, hiyo hakuna. Semanga wewe toka, nakimbia, enda sokoni. Wakitaka hata kumtuma anasema kuja hapa. Yaani hiyo ndio mazingira ya jeshi jeshi. Ameolewa kwenye mazingira ya kinyanyanyanya. Hivi vitoto vyenye vinaambiwanga mama, mama, sitaki kukula hii mchele. Sasa unataka nikupatie nini mama? Alafu hivi vitu viwili vimekuja kukutana kuishi pamoja. Sasa hiyo ndio tunaita sanctification. Hiyo ndio kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niruhusu niende kwa lesson ya siku ya leo. Swali la tatu ambalo kila kijana lazima ajibu, na hili swali linaitwa ujana na Mungu. Youth and God. This one you have no option. You can only choose a wrong God, but you must choose some God somehow.
You can't stand on the fence. You cannot say, mi sitaki huyu Mungu, sitaki Mungu wa Waislamu, sitaki Mungu ya Wakristo. No, no, no. The moment you are born, naturally, you must relate with the supernatural. And so, who and which one? This is from now mpaka mwisho ya wiki, that's what I'm talking about. Ujana na Mungu. Amen. Very, very good. Now, let me take you to our text. The text is 1 John chapter 4, verse 16. And I'll read in the English Standard Version. English Standard Version says, so we have come to know and to believe the love that God has for us. God is love. And whoever abides in love abides in God, and God abides in him. NIV yangu inasema, and so we know and rely on the love God has for us. God is love. Whoever loves in love lives in God, and God in them. New American Standard Bible inasema, we have come to know and have believed the love which God has for us. God is love. God is love. God is love. And the one who remains in love remains in God, and God remains in him. Christian Standard Bible inasema, and we have come to know and to believe the love that God has for us. God is love. And the one who remains in love remains in God, and God remains in him. The New Living Translation has a little bit, somehow, just a little bit, slightly different. It says, we know how much God loves us. Praise the Lord. Yeah. New Living Translation says, we know how much God loves us, and we have put our trust in his love. Our trust is in the love of God. In his love. God is love. And all who live in love live in God, and God lives in them. Turn to your neighbor. Ask them, are you in love? Now, please don't ask them whether they are making love or not. That's not the question. That is not the question. The question is just ask them, are you in love? Hey, ask them, ask your neighbor. Because the Bible has said, those who are not in love, they are not in God. They are not in God. By the way, let me explain this thing. The reason why God gave us work to work is so that we can get the highest form of human satisfaction insofar as creativity, talents, and abilities are concerned. Hiyo ndio sababu alitupatia kazi. Yaani, when you use your creativity, your creative mind to create something, unatumia uwezo, your ingenuity, ile God-given abilities to do something. You can sing, you can unaweza tunga nyimbo, you can write a poem, you can draw something. When you use your God-given abilities and you do something, it's amazingly satisfying. Amazingly satisfying. That's the reason why God gave us power to work. But the reason why God gave us power to live in love, especially for man and a woman, to as a husband and a wife. The reason is marriage is considered to be the queen of human relationships. This is the highest form. In fact, the highest form of human love is expressed in marriage. Is expressed in marriage. And is expressed when men are at their highest. There is no human love that transcends, that goes beyond that. When a man and a woman are facing each other and they are, yeah. You see, that is the highest form of expression of human love. It is not done anywhere else. It is not between a father and a child.
It is not between a mother and a child. It is only between a husband and a wife. It's the highest form. The Greeks called that eros. It's the highest form of human love. But now look here. That human love is only human love. And that love is not only among humans, it is also among cockroaches. Cockroaches and lizards also have eros. They also consummate. Even houseflies, they consummate. I mean, it's important for you to understand. Yeah. So you were created a higher being than these other little lower lives. Yeah. Otherwise, dogs do it better. In fact, dogs do it a little bit longer than human beings. Because human beings can do it for a minute and some for 5 seconds. In fact, for youths, it is just before they get there, they have already breathed out. So that is not, we were created higher for ideals that are higher than what other animals can do. So if you operate by Oedipus principle, where you only find love in your genitals, your mouth, then you are less than a human being. But we are human beings. Praise the Lord. So the third reason why God gave us now a relationship between what we call creature, creator, that is our relationship with God. Mungu alitaka tupate uhusiano ambao ni wa juu sana. That is why, I want you to listen to me now. That is why marriage is only operational now. When Jesus comes in great glory, there will be no marriage. Hii vitu tunang'ang'ana nayo inaitwa marriage will cease when Christ comes in great glory. Why? Because we will have been ushered into a higher pedestal of a relationship. Wakati huo marriage itakuwa kama cha baba, cha mama. Mnajua ile watoto wanafanyanga chakalongo, ile wanatengeneza mchanga, wanaweka mate ama wanakojoa hapo ndani, alafu wanasema hii inapika ugali. Now, when Christ comes and we are taken in great glory, marriage that we have today will be nothing. Itakuwa kama chakalongo. You see, right now, me, I cannot practice those things. Me, I cannot do chakalongo. Do you know the reason why I cannot do chakalongo? Because I am of age. Niko na bibi. And then finally, when Christ comes, my relationship with my wife will stop being any meaningful. I will now take on my new relationship with my God and living with Him in great glory, seeing Him, beholding my Savior in great glory is the most satisfying thing. Bwana Yesu asifiwe. That is what will ultimately satisfy my heart. So this relationship I'm talking about, a youth and God, is not just something, it's not a story. It's an experience I am welcoming and inviting you to enter into. It is a relationship between a creature entering into the love that God has given to him. Praise the Lord. And so how do we know God? He says, by loving one another, then you begin in a miniature, kidogo, yani kama ish, you begin a little bit understanding how the love of God looks like. Just imagine if you are so elated, you sometimes even are driven to, you feel like you are on the roof when you, vijana si mnajua kama umemkatia amekubali. Na mumeenda kujaribu vile huwa mnajaribu. Alafu uone hiyo kitu. We. Alafu uione tu namna hivi. Roho yako inaanza kupam. Pup, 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 pup. We. Si vijana mnaelewa kile nasema. And then finally what happens? Hiyo kitu unakwenda Inakupeleka mpaka umefika rooftop, alafu unatoka pale unaanguka chini pop, na unaanza kushangaa, what did I do? Hii kitu si hata inaweza kuniletea ugonjwa na mimba. Yaani unaanza kuwa mgonjwa hata baada ya, by the way, baada ya kumaliza hata hamuongeangi. Si mkimaliza kila mtu anaenda njia zake, ama mkitembea pamoja mnatembea mmenyamaza because you have nothing to talk about now. That is different in marriage. In marriage tunakula tukiongea, tukimaliza tunaendelea na kuongea. Yeah. Lakini ninyi yenyu inawapeleka juu na unarudi pap, unaanguka. You begin feeling guilty the way you feel. I want to introduce you to a God who is a God of love. Praise the Lord. Sasa msikie. Msikie vizuri. Huyu Mungu ambaye tunasema ni Mungu wa upendo, upendo wake ni wa ajabu sana. Msikie sasa. Shetani kanapenda vijana kuelewa Mungu kama ni jamaa amekaa na kiboko. Kaa na kiboko mahali, anangojanga tu kuangalia kijana gani amemesi. Alafu anakuja na kiboko na anakuweka chop. Vijana wanafikirianga hivyo. That is not. Actually, the easiest would have been for God to deal with you with a remote controller. Yaani mimi wanafikiria Mungu angeumba wewe na remote yako, aumbe mimi na remote yangu. Kila mtu Mungu akuwe na remote controller kadhaa. So wakati ambapo kama kijana unakatia demu muende ukodeshe kama ni karumu hapa town ama msituni, wakati unataka tu kurukia vitu, alafu Mungu anafinya rewind, ile remote control ya rewind, alafu unarudi unachukua nguo zako unavaa haraka, alafu unaanza kwenda mbio mbio, yani unaenda mbio mpaka unarudi kwa room yako. I think that would have been very good. But that is not God. He is the God of love. And love means you have the power to make a choice. Bwana Yesu asifiwe. When you love somebody, it means you have given them the choice, the power to choose whether they want to walk with you or not. That is love. So when we talk about God is love, we are introducing you to a God. Tunawaletea Mungu ambaye anatupenda na ametupatia uwezo hata tunapomkataa, tunamkataa kwenye pendo lake. Yaani tunamkataa kama anatupenda. Yeye hawezi kusema sikupendi. No, unamkataa lakini bado anakufuata na pendo lake akitaka kukurudisha kwake. That is the God we worship. Praise the Lord. Huyu ndiye Mungu mhubiri wetu amekuwa anatuambia wiki mzima, akituambia huyu Mungu ambaye anatupenda ametufuata na pendo lote la mbingu kuturegesha kwake. Sasa, how can a young person reject such a love? How? Si hata wasichana, jamaa anakufuatilia, unamwambia mimi sikutaki, anakufuatilia, sikutaki, anakufuatilia. So unafika mahali unasema, ai, hapa kunaweza kuwa na kitu, maybe ninaacha bahati. Unaweza sema po, let me give in. Ama namna gani? Zinakuanga hivyo. Yani amekufuata mpaka unasema ai, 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 ai. So this God loves us so much. And his love is called eternal love. Yeremia 31 fungu la 3 anasema, nimekupenda na upendo wa milele. I have loved you with everlasting love. Yaani upendo ambao Mungu ametupenda nao, vijana wenzangu, si upendo mdogo, ni upendo wa milele. And what does that mean? This is what it means. Mungu alikupenda kabla mama yako hajashika mimba yako, kabla shosho yako hajashika mimba ya mama yako, kabla shosho hajashika mimba ya shosho. Yaani alikupenda from eternity past. And that love is like this that he had for you. That is why hiyo upendo haiendi kupungua kwa sababu sasa umezaliwa. You know, some young people wanafikiria ya kuwa now that, you know, in fact, many young people think God does not love me When I'm not as committed Christian. Let me tell you, the love of God for you, whether you are living in sin or you are in the church, the love of God is this. Bwana Yesu asifiwe. It is that eternal love that is on your way, coming to look for you. It is the love of God. Yana anakupenda. That is why, because he loves you eternally, there is no single day God will stop loving you. You can stop loving him, but he cannot stop loving you at any time. He loves you eternally. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakupenda upendo wa milele. Vijana wangu mnanishika, lakini kweli? Nielewe vijana, nielewe. Yeah. Huu ndio Mungu tunawaletea. Yaani anakupenda na upendo ambao ni wa milele, ni upendo ambao hauna kikomo, upendo ambao wake huo huo ni upendo ambao hautafika mahali upungue. Hata ukitoka saa hii uende kukunywa chang'aa, Mungu bado anakupenda na upendo wa milele. The love of God does not increase, haiongezeki na haipungui. It is this. Bwana Yesu asifiwe. Yani, that love is very interesting. It is eternal. And what that means is God will continue loving you. Hata wale ambao watakwenda jehanamu, they will go to hell because of the love of God. He loves you so much that the best, the most loving thing that God can do is to allow you go where you have chosen. He will lovingly allow you to go where you have chosen. He will not interfere with your choice. Your choice is your choice. Bwana Yesu asifiwe. This love is interesting. Can I tell you something about this love? This love of God is unconditional. It's called agape. It is not love that is based on anything. It is love that God gives without measure. Ni upendo tunaita upendo mpotevu, yani prodigal love. Ni upendo ambao hauchagui, hauna macho, unaendea wote, unaendea Waturkana wote, unataka kuwavuta waje kwa Mungu. Upendo ambao haubagui, hauangalii huyu ni nani, huyu ni upendo ya watu wote, kwa sababu Mungu kusudi lake ni kuturejesha sisi tuwe watoto wake katika familia ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And by the way, let me tell you this. As a young person, you will never ever be good enough to be loved by God. You will never. The best thing is accept that God loves you. And once you accept the love of God, the love of God has the power to transform and change your life. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tumeshuhudia, hiyo tumeexperience, ati ni story hiyo. Sisi wenye tunaongea hii maneno tumeshuhudia vile Mungu ana transform maisha yetu pole pole from glory to glory. It is what God does. He does it because of his love. But let me also say something. This love of God is so pure. It is so lofty. It lifts up man. In fact, this love has three dimensions. It has the height. In fact, Ephesians chapter 3 verse 17 inasema the love of God has height. It is so high. It is so deep and it is so wide. So high, you can't get over it. So deep, you can't get so wide. You see, the love of God is three dimension, three dimension. Yani, it has the capacity to go so low and get the bestest. Yani mwenye dhambi ambaye ni muovu mbaya sana, na kumuinua na kumfanya kuwa mtakatifu na kumtransport mpaka mbinguni. So, from deep to high. But it is so wide that ina encompass, yani inafunika watu wote, waovu wa aina zote, waovu, waasherati, wauaji, watu wote waongo, wala hata ambao hawafanyi hiyo vitu yote ni wenye dhambi, wako ndani ya hilo pendo la Mungu. Watu wa Mungu, nikimaliza, let me make this statement. Hii upendo ya Mungu kama kuna mahali ilionekana ni wakati wa msalaba. Yaani Mungu akaamua akasema, listen, Listen to me. Nataka kuonyesha hawa watu how deep my love is for them. How wide he allowed his son to die on the cross so that wewe na mimi tupate nafasi ya kuishi. That is the highest demonstration of love for man. If this is not the love that God has given to us, which other love are you looking for? A woman will break your heart. A man will break your heart too. But God will never, never, ever, never break your heart.
That point that a man is not break.